Mbosso has finally explained the meaning behind one of his latest hit songs, Ozalima, which was released a few weeks ago and is still banging. Honestly, he made the explanation so simple that there's not much left for me to add. So if you've been wondering what the song is real about, make sure you watch this video to the end because Mbosso breaks it down himself and reveals the true meaning behind the lyrics.
Ozalima, maana ya neno Ozalima linatokana na neno mdhalimu. Ozalima mimi nimelichukua ni neno la Kihindi ambalo linasema linaitwa Zalima. Mimi nimeongeza tu Ozalima, ila ni Zalima. Zalima ni mdhalimu, ni mtu ambaye anafanya vitu kinyume na haki. Mdhulumu, yani tuseme mdhulumishi tunasema. Lakini huyu mdhulumishi wangu mimi anidhulumu kwa njia mbaya, ananifanyia udhalimu kwenye njia ya kimapenzi, yani ya upendo. Vitu vingi anavyofanya kinyume ni kwa sababu ya upendo. Kwa sijui nielezee vipi, maana wengine wanaweza kaona kaanza matusi Mbosso, kwa anafanya vitu kinyume kivipi? Yani mapenzi yake, upendo wake kwangu mimi, anafanya hadi vitu ambavyo viko kinyume kuhakikisha anasherehesha penzi. Kwa huyu ananidhulumu kwenye hali ambayo, au ni mdhalimu kwenye hali ambayo inaonipa mimi furaha. Ndio maana unaona humu ndani nimesema nataka nimlinde, nitaajiri komando Anodi Rambo nini hilo. Nikamuelezea pia huota bila mpangilio. Ndio mapenzi yako hivyo, mapenzi yanaota popote. Ndio maana watu wengi huwa ambapo wanapenda sio ambapo yeye mwenyewe alitegemea. Yaani tunapendaga vijana au watu walioko kwenye mahusiano au mapenzi wanapendaga sehemu ambazo hategemei. Tunaweza kama mtu kamwacha labda mwanamke mzuri, kaenda kupenda tu mwanamke wa kawaida. Ndo mapenzi. Mapenzi ni majani huota popote. Lakini mwingine anabahatika anampenda mwanamke mzuri, lakini mara nyingi unaweza kukuta unaacha mwanamke mzuri ila kuna mwingine unampenda. Au mwanamke anaweza kaachana na mtu mwenye hela, tajiri anayemjali, lakini akampenda tu mshikaji ambaye yupo tu mtaani kwa sababu ya mapenzi. Kwa mapenzi ni majani, huota bila mpangilio, yani unaweza ukajiotea tu popote. Na kama kuna makadirio ndo unaweza ukafanya ni uzito wa tani, uzito wa mapenzi. Kwa ndo hivyo, huyo ndo mdhalimu bwana, ndo Ozalima.
Now I'm curious, before hearing Mbosso's explanation, what did you think Ozalima meant? Were your interpretations correct, or did his explanation change completely your understanding of the song? Let's discuss in the comment section.